Qu'il désire, na hakosi kitu katika nafsi yake vyangependelea apate. Mais que Dieu ne laisse pas maître d'en jouir, na Mungu hata mwachilia kwamba abifurahie, asikie raha ya bile vitu, car c'est un étranger qui en jouira, lakini mugeni njo anakuya anabifurahia bile vitu venye yeye alipigania sana. C'est là une vanité et un mal grave. Hiyo ni ubatili mtupu na ni makosa, ni shida kubwa. Ya tatu, quand un homme aurait 100 fils, vivrait un grand nombre d'années. Kama mtu iko na batoto 100 na anaishi miaka ya mingi, et que le jour de ses années se multiplierait, hata kama masiku yake izidishwe ikuwe mingi, si son âme ne s'est point rassasiée de bonheur, kama nafsi yake haikushiba na raha, et si de plus il n'a point de sépulture, kama hakuwa nafasi yenye amezikiwa, nafasi ya kuzikwa, je dis qu'un avorton est plus heureux que lui. Nasema kwamba mimba ya kutoka ni nzuri, ina raha, inafurahi kumzidia. Na wakati unaangalia hii vesi, hii kitabu iliandikwa na Mfalme Solomon. Kwa wale ambao ni wasome Biblia wanajua kama Solomon aliandika vitabu vitatu. Napendaka sana kwa sababu unasikia mtu anasema yote ni ubatili, yote ni ubatili. Gari sio ubatili kama uyauzaga. Kama uyauzaga iko ubatili. Iuze kwanza itakuwa ubatili baadaye. Manyumba ni ubatili, manguo ni ubatili. Kama hauna haja vya kuwa ubatili kwako, bipate kwanza, nyuma utasema habari ya ubatili. Huyu baba Solomon, mnajua kwamba wakati kuna komaa, kwanza alizaliwaga nje ya ndoa, na wakati kuna komaa ni mtoto wa Daudi. Waandishi wa Biblia, watafiti wa maandiko wanakuambia kwamba mama yake alikuwa mshauri mzuri sana kwake, na akaandika kitabu chake cha kwanza banaita mfrancais Cantique des Cantiques, wimbo ulio bora, si vile? Na wale ambao ni wajene, wakati kwa tuongea juu ya mapenzi na vingine, banaangaliaga sana, banasoma soma sana juu inaongea sana habari za mapenzi. Mais sababu watu mingi wanakuwa na rate sens ya hiyo maandishi. Hiyo mapenzi ni kanisa na Kristo, ni ufunuo wa kanisa na Kristo. Bwana asifiwe. Gisi Kristo anapenda kanisa lake, njoo akaifunua kwa namna hiyo Agano la Kale. Na ukiangalia mzuri mapenzi iko très profond, très profond ukiangalia. Na nyuma ya pale alikomaa, alikuwa tajiri, akakuwa mfalme, akukosaga kitu, akaandika kitabu cha nini, cha Methali, ndio proverbe. Akaandika maproverbe kwenye kuna nasema mtu anaweza kuwa anajenga vile yake kwenye hakuna kitu. Anasema maskini, umaskini wake ndio shida yake. Vitu vingi sana ukiangalia yaliandika biko mo sense kubwa. Anaandika juu ya raha, anaandika juu ya maisha, anaandika juu ya vitu tofauti. Na nyuma sasa alifika mwisho wa maisha yake, ashakuwa tajiri, ashamaliza kila kitu. Hakuna kitu ya kugusaka, hakuna kitu ya kuonaga, hakuna cheo ya kufikaga eko mtu mfalme. Nyuma sasa namalizia akaandika kitabu cha Ecclesiaste ambacho ni mhubiri. Wengine wanasemaka ni vanité de vanité. Vanité de vanité njoo yote ni ubatili mtupu. Ndio maana kazi ya kwamba kama hauyasomaka masomo sio ubatili. Soma kwanza utasema bado ya ubatili nyuma. Kama yatumikaga kutumika kazi sio ubatili. Kwa wengine wanafaka wanasemaka ubatili juu ya wivu. Asa ule njo DG ule, ule njo chef wa pale ule njo ni sote ni ubatili. Haiko ubatili kwako, hauyaonjaka bushefu. Kwa kwanza shefu utasema bado ubatili baadaye. Bwana asifiwe. Ule papa alikuwa anakula mayai, ule mama alikuwa kula mayai. Basi ni yote ni ubatili. Baporo tuko na magumu sana. Wakati tunakuwa na wivu mingi, tunakanta verse tunaibandika hako. Ndio tunakuwa si baporo. Ukishasikia tu wivu ya mingi unabandika kwa verse. Yote ni ubatili. Ubatili. Mia ulikula liai ni leo. Ta ungali mtoto mpaka leo ulikomana na zeeka kula liai ni shida. Kwa hiyo haiyakuwa ubatili kwako kama hauzoei kuikula. Bwana tusaidie. Mpaka kwanza ubifikie. Kama huyu alisema habari za ubatili kwa sababu alibifikia kwanza. Alionja bushefu, alionja chakula, alionja maisha, alionja pesa, akafika mwisho ubatili. Sasa hapa anakazia kuangalia gisi mtu hata uishi. Unajua avantage mtu mwenyewe, watu wengi wanakutanaka iko na shauri ya watu na yeye ana kitu.
Iko sana naambia mtu mmoja, we au yaowaka au yazalaka, unakuwa na shauria babibi na bwana, bibi na batoto 3 4 5, we acha kwanza, oa kwanza, zala, utakaye nishauria baadaye. Acha kunishauria na uyaonaka vile niko naona. Shida ya batoto uijue. Unakuwa niko una nishaona mtu mmoja shauria, mtu asema unaona ule anaharibishaka franga sana ule. Ushakazigusa ni zako, tafuta zako uziharibishi. Mimi niachie zangu. Ushasikia mtu anakushauria, ye hana hata, hawezi atapata $20, lakini akiona unakamata dolari yako 5, unauza mikate, unauza kwa sukari, watu wanaharibu. Juu yeye shakalikile 5 yake ile deja ni 2 semaines. Mtu anaharibisha franga, anaharibisha franga ni zako, tafuta zako uziharibishe. Hizi ni zangu, mimi niko na hamu ya mkate, acha niuze mkate. Bwana tusaidie jameni. Nasema kwa sababu ni ya muhimu sana. Si baporo mara mingi na Bakristo en general tu. Akisikia tu hivu ya kitu anakibandika kwa verse. Kwa hiyo Mungu atusaidie tukuwe na moyo wazi na kubariki watu wengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Solomon anaandika anasema kwamba kuna magumu duniani, kuna shida za ajabu duniani. Na kwa hii context nataka kuangalia sura 4 ambayo maisha iko nayo. Aseme ubaba alikuwa na kila kitu, kila kitu, atopate batoto, atopate binini, atopate franga, atopate utukufu. Me kama una nafasi ulizikiwa, unazidiwa na mimba ilitoka. Mpaka fikie moyo ngazi inakuwa vigumu. Mpaka unajiuliza pale ba tate yake tate yangu, mie tate yake ya baba yangu, sio kama mzana hiyo habari. Tate yake ya baba yangu, wakati bale balikia kuhubiri wa missionary wakia kuhubiri, alilunguza kanisa. Ilikuwa ya mayani kule milimani kule. Akalunguzaga kanisa. Sasa lunguzaga ile kanisa bakamnyanga, we, walunguza kanisa. Balisema terme leleke, ndio terme kwa sema zamani bakambebaka kama leleke ndio nini? Ndio nini mfrançais? Leleke mpaka leo ndio délégué hapana. Ndio ni? Ndio nini? Ndio kurelege. Ndio kudelege. Siyuwe mmoja mnajua. Nasikia tu leleke, ndio tata kwa mbesa bakampeleka leleke. Leleke. Mpaka sasa jivuzaka leleke, mpaka sasa iwaka, lakini banze kusema leleke banayua nini njo terme banejua. Bakampeleka ule mzee mpaka leo akujulikana alienda wapi, na wazo ndio ilikuwa pia chemchemi ya batu wokovu kuingia mnyumba yetu, mpaka babu akatumikia Bwana. Baba akutumikia Mungu vile, ijapokuwa alikuwa mtoto wa kwanza wa Reverend Pasteur, alisomaka na maburse ya missionary, na akutumikia Mungu vile. Na mbatoto ya babu hakuna malikataka uchungaji. Mimi ndio mjukuu nikachukua ile uzito. Yeah. Natasema kwamba ule mzee ule kaburi yake ijulikanaki, alizikiwaka wapi, aliendaga wapi? Na huyu ukimkompare na hizi habari, huyu anazidiwa na mimba yenye ilitoka. Ndio maana wakati tuko tunakoma, tuko tunaishi, ni ya muhimu sana kuwa na hekima na kujua wapi ninatoka, wapi ninaenda, wapi niko sasa hivi. Nitaongea tu context moja mwa hii verse, 4 facettes de la vie. Na muda kidogo nitakuwa nimesimama. Maisha iko na sura 4. Na iwe ufunuo kila mmoja wetu magharibi ya leo. Facette ya kwanza ya maisha ni grace ama ni neema. Ni neema. Anasema hapa tu, anasema kwamba anagusa, anasema kwamba il est un mal que je vis sous le soleil et qui est fréquent parmi les hommes. Il y a tel homme à qui Dieu a donné, tel homme. Ule mtu ni neema tu. Kukua tu mtu tel homme ni neema. Musie bote hapa kuna mtu alisemaka mie Mungu nizaliwe niko mwanaume. Haiko. Njikuta tu niko mwanaume. Bana mke wako hapa kuna alimaka Mungu mimi niko mwanamke nizaliwe, hakuna. Mungu mie nizaliwe niko mrefu sana, hakuna. Mimi nizaliwe niko mfupi, mweusi, mwekunda, wa macho kabambe, wa macho kidogo, hakuna. Maana gisi tu tuko ni neema tu. Tujikuta tu tuko kule. Bwana asifiwe. Un tel homme. Kwa hiyo ya kwanza maisha yetu ni neema. Uzima wetu ni neema. Hakuna mtu aliombaka juu azaliwe. Na hakuna mtu aliombaka mi Mungu mie ufanye nguvu, unajua nikuwe mjukuu wa Reverend Pasteur. Hakuna. Hakuna. Bilifika tu vile. Na mwingine kwamba mie Mungu, tungeweza tuseme tuanze rudia tena kwa tulitokaka, tuambie Mungu, Mungu tangu leo nizaliwe tena upya. Saa moya hatungetika wale watatetu batuzale. Ukiangalia mahistoria zao, ukiangalia balipitaka kama mimi ningezaliwa nafasi nyingine bwana. Sio kama ungeitika vile vile, sio mbo kila mtu na vyake. Ya, sama ungeitika. Unakiangalia babangu alikufa na 45 ans. Siko fier kuzaliwa na mtu matakufa mbele wakati.
Ndio maana hauna shwa. Ulizaliwa tu. Na ndio nilifika na mimi wakati nafika 45 niligonjwaka. Nikasema basi. Na mimi naenda. Nikaita rafiki yangu Simba, nikamwambia Simba, unajua nasikia nguvu zangu zinaisha. Nikikufa muendelee na kanisa. Sipendi kufa na kanisa. Papa Simba macho kaanza kuwa mai mai. We kaza na usiambie mtu, wewe ngo tu nikikufa kanisa muendelee, msifunge kanisa sasa nilikufa. Tuko tu mimi naye msalon yangu. Sikuwa tena sioni tena kitu, nakuwa natamaki nguvu zinaniisha. Niko lamuka 2h du matin napiga pa nasikia nguvu zinaisha. Nataka kazi ya kusema kwamba maisha yetu tu yote tuko nayo ni neema tu. Kwa mzee mwangu mimi najua mwenye fika 102 ans, anekala pa msongo. Anakuwa miomba yake ya mamangu. Nikaenda nikamwambia, tate, unafanya nini pour que uishi yote miaka? Niambie kwanza. Akasema ni neema tu. Kila hakuna mtu anapenda kufe mbele. Tunapenda tuzeke kabisa, kama tutakuwa tuanika batuanike, metukawie. Kwa benye bana hata projet hata moya, lakini anataka tu ikale kale tu, apumue tu, pumue tu, pumuzi ya Mungu ya bure, hana hata projet, hana hata plan. Kwa hiyo maisha tunapenda sie bote, lakini uzima wetu ni neema tu. Bwana asifiwe sana. Ni neema tu jameni. Na ndio maana kama hukuelewa kwamba haiko kwa nguvu zako, sio kwa nguvu zangu, ni neema tu. Wasikia wengine wanakritiki wengine, hakule mzuri ndio maana alikufa mbele. Bwana, acha kusema. Zamani mimi nilikuwa nawaza vile kama mtu akiisha damu maana yake akule mzuri. Nilikuwa mwalimu soko na komala, unakuwa na ma concept za mingi. Mtu wote mwenye damu inamuisha kama ni mtoto maana yake akule mzuri. Uniambie Uvira tunakula sombe sana. Na ukiangalia madamu hospitali, jiulize, oh, ukula sombe, unakula malegime ndio damu itakuwa. Ona, ni maisha yetu ni neema tu. Banani abakule sombe Uvira hapa? Lakini angalia mtoto hospitali. Damu damu ilikauka, damu damu. Ni vitu gani? Nawaza maisha yetu tafadhali ni neema tu. Bwana asifiwe. Tunakula, tunaishi, tuko vizuri na watu wengine, lakini maisha yetu ni neema tu. Hakuna mtu mjanja, hakuna. Tusome masomo anakufa. Nilikuwa mwalimu mmoja anaitwa Myles Munroe, alikufa kana malheureusement, mtu mkubwa sana, mtu wa akili mingi. Lakini alisema kwamba kusimetiere ni fasi kwenye kwa utajiri mkubwa sana. Na raison ni kwamba mabitabu yote yenye kuandikiwaga pale njoo iko. Ina maana kama mtu alikuwa na project kuandika kitabu, hakukimaliza akakufa, banapeleka wapi? Kusimetiere. Kama mtu alikuwa na project atajenga nyumba kabambi, lakini hakuijenga, banapeleka wapi? Kusimetiere. Ina maana hakuna nafasi tajiri saa kule kusimetiere. Unaona kama kila projet, miradi, mwatajenga hiki, mwatafanya hiki, mwata kuwa ministre, mwata kuwa president, akikufa akuwa president, banapeleka wapi? Kusimetiere. Ina maana cimetière ni nafasi kwa tajiri sana. Basomi bote bako kule. Vitabu yote yenye kuandikiwa njo kwenye iko. Nyumba zote zikujengewa njo kwenye ziko. Batu wote wa kuzaliwa njo kwenye bako. Bwana atusaidie. Maisha yetu ni neema. Hatuna hata ujanja, hakuna mayele. La première facette de la vie, c'est la grâce. Salomon anasema un tel homme ni mtu tu. Na ndio unakutana kwamba huyu mtu anaweza kuwa na kitu, iko na nyumba, iko na pesa, anakuwa na kiburi, anavimba. Kumbe wanatumika kushinda na bako sawa wewe. Mwingine unakutana mtu mwenye iko iko tu, lakini ukiangalia mamwae zake, mbona mimi niko na akili, mbona mimi nishaka soma, mbona mimi nishaka tembea. Ni neema tu. Mweza fanya kazi mwa mwe bote, huyu moya anainuka, huyu moya anasimama. Ni neema tu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tu angalia maisha yetu na sura ya kusema Bwana asante kwa sababu kisi niko sio mimi, ni neema tu. Haleluya. Facette ya pili ya maisha yetu ni opportunité ama fursa kwa wale Waswahili. Hii ukitaka kupata madetail iko ku YouTube, nilifundisha na kwa miaka ilitosha. Opportunité, wakati sisi tunazaliwa neema, tunakomaa kwa neema, Mungu anatupatia fursa, anatupatia opportunité ya kuwa baraka kwa wenzetu, baraka kwa jirani, baraka kwa rafiki, baraka kwa kanisa letu, baraka kwa wale ambao banakuzoea karibu, na kama unaweza baraka kulimwengu. Ndio maana naambiaga mara mingi benzetu banakuwa maonje. Tunafahamu maonje hapa Uvira ni onje, ni Uvira tu. Ipate bahati, iende Ubembe, ipande milimani, inaishia tu hapa. Amwaze Burundi. Si mupanue kwanza. Mupeleke pia Burundi, iende Rwanda, ifike Nairobi, iende hivyo. Baki sie tu ni kujipenda sana. Tafuta kitu kia hapa hapa tu. Ni onje yetu tu. Smith. Si wazi kwa majirani. Bwana asifiwe. Unakutana maonje yetu soko defi hapa tu. Hapa tu. Inaenda, ilienda Kazimia, inarudia hapa tu.
Hapa tu, hapa tu, inaishia pale. Elimu hapa tu. Sasa yetu ni kwamba tuko tu sie peke hapa hapa, ile kitu ni ngumu. Kama hatuna moyo wa kuangalia bengine, tunajiapovrir wenyewe. Mungu alituumba ili tuwe baraka kwa wengine. Bwana asifiwe. Ukiweza kufanya unafanya, ukiweza kuwa na uwezo wa kugusa wengine, uende pia kwa wengine. Nafikiri ndio kitu yenyewe nitie entre parenthèses, sio kama mzenza ni corriger. Nafikiri ndio kitu yenye iliua uamsho kwetu. Uamsho wakati ilikuwa mbo mimi sikukuwaka mwele miaka, nilijaribu kujifunza kusoma, kuuliza maswali. Balikuwa nasema tuko na moto yetu hapa. Na hii moto bakie balopole. Bakie balopole. Mungu alibaita mwe juu mwe msimame upeleke. Lakini mnaitia hapa mshe kunjama bakie balopole. Ikaisha. Gaisha kabisa kazimika. Bakie balopole. Yesu anasema na waacha enendeni. Lakini sisi tunakatala pana bakie balopole. Na njoo liwa kanisa la Yerusalemu. Basoma bajue wanajua kwamba wakati Bwana alienda aliwaambia mwenende, bakafabo kimonima pale Yerusalemu, tunabakia hapa sie, hakuna kubuja. Wengine waende hapana sie. Nero akakuya, alipiga, aliponda, alibomola mpaka bakasambalana. Njoo kanisa kwenda kuanza Antiokia na ingine mafasi ikapanuka ikaenda.